Mheshimiwa Frank Mwakajoka, mbunge mstaafu wa jimbo la Tunduma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiongea na wananchi waliofurika kwa wingi kumsikiliza kiongozi wao, amempongeza mkuu wa mkoa wa Songwe kwa kukutana na wafanyabiashara wa mazao ambao walinunua mazao yao nchini Zambia kwa madhumuni ya kuja kuyauza nchini Tanzania, lakini ni miezi mitatu sasa tangu mazao yao yakamatwe nchini Zambia. Mbunge huyo amempongeza mkuu wa mkoa kwa kukutana na wafanyabiashara hao kwa ajili ya kutatua changamoto yao.
Ndugu zangu wana wa Tunduma, nimezungumza machache haya, lakini nataka nizungumze swala la wafanyabiashara wa mazao ambao yamekamatiwa upande wa Zambia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru leo umekutana na wafanyabiashara hawa na umewahakikishia kwamba ndani ya siku mbili Mheshimiwa Rais atakuwa ameshughulikia jambo hili. Ninataka nitoe wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na wananchi wao ambao wamekuwa wajasiriamali katika nchi hii, wamejipiga piga, wametafuta fedha kwa jasho na damu, wamekuwa na mitaji, wamekwenda kununua mazao haya kihalali kabisa huko Zambia, alafu wamekwenda kudhulumiwa wakati mazao hayo wamenunua kwa serikali ya Zambia. Serikali ya Zambia imepokea fedha, imetoa mazao, alafu baadaye imekwenda kuzuia mazao pale ng'ambo. Tunatoa rai mkuu wa mkoa, mwambie Mama Samia aweze kuhakikisha kwamba anawasiliana na rais wa Zambia, mazao ya wananchi wetu, mazao ya Watanzania hawa yaweze kukabidhiwa haraka iwezekanavyo. Na kama Zambia hawana mahindi, waliuza kwa bahati mbaya, wanunue mahindi hayo, waturudishe fedha, Watanzania hawa waendelee na biashara zao. Na kama itatokea hawajafanya hivyo, sisi Wanatunduma tutaungana na wafanyabiashara hawa kudai mazao yao, kudai pesa zao, kudai haki zao mpaka haki ipatikane. Haiwezekani Watanzania wakawa wanaonewa huko alafu serikali imekaa wakati serikali ya Zambia inafanya udhulumaji. Hatutakubali. Hawa ni jirani zetu, tunaishi nao vizuri, na ujirani huu ni wa kihistoria. Tangia kipindi cha Mwalimu Nyerere tunaishi vizuri na Wazambia. Haiwezekani tukadhulumiwa sasa hivi, na hatutakubali, hatutakubali. Tutadai haki zetu. Tunataka mahindi ya wafanyabiashara haya yaweze kurudi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nimekupongeza kwa hilo na uendelee na majukumu yako. Lakini jambo lingine ninalotaka kuzungumza, ndugu zangu wana wa Tunduma, nataka kuzungumzia wafanyabiashara wa nchi hii na hasa watu wangu wa mji wa Tunduma. Lazima tukubaliane, tuko hapa tunazungumza kwa ajili yenu, na kama tunazungumza kwa ajili yenu, mjue kwamba tunapambana kwa ajili ya maisha ya familia zetu, kwa ajili ya nchi hii na kwa ajili ya taifa hili. Tunaomba muelewe kwamba msipotuunga mkono kudai katiba hii, tatizo ambalo mtakuwa nalo ni kubwa kuliko mnalolifikiria. Leo hii kodi katika nchi hii imekuwa ni tatizo kubwa, na juzi mmeona maandamano Kariakoo, wafanyabiashara wameandamana, na wakati wamemwita waziri mkuu pale, sikutegemea kama angemwacha waziri mkuu akaondoka kiulaini namna ile. Waziri mkuu alikuwa na wajibu wa kuwasikiliza wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamepeleka malalamiko pale, anakwenda anajibu, anasema eti kamishna wa jeshi, kamishna wa TRA shughulikia haya. Ndugu zangu wana wa Tunduma na wafanyabiashara katika nchi hii, TRA hawezi kubadilisha chochote. Hiki ambacho mnakiona TRA wanakifanya Tunduma ndicho kinachofanyika nchi nzima. Kwa wana hawafanyi kwa sababu wameamua kufanya hivyo. TRA wameagizwa wafanye hayo. Kwa hiyo tusilaumu TRA, tusiwalaumu TRA, tumlaumu Mama Samia pamoja na waziri mkuu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wameweka sheria mbovu hivi leo. Kwa kweli ndugu zangu wana wa Songwe, kweli Tunduma hapa kuna uwezekano wa kupata bilioni 5 kwa wafanyabiashara hawa. Bilioni 5 inawezekana. TRA wanapewa malengo na serikali ya CCM, wanasema mkoa wa Songwe tunahitaji bilioni 6, na katika bilioni 6 hiyo Vwawa, Mlowo na kule Songwe pamoja na Momba tafuteni bilioni 1, Tunduma katafuteni bilioni 5. Hivyo wana Tunduma wafanyabiashara mtapona? Mtapona hapo? Tunataka viwango vya kodi vipungue. Zambia leo mtu anatoka na vitenge China Bandarini, akifika bandarini analeta hapa ZRA kwao hapa, analipa milioni 80 labda kontena. Lakini Tanzania kule mtu anakwenda kulipishwa zaidi ya milioni 400, analipishwa vitenge, kontena la vitenge. Sasa usawa uko wapi katika nchi hii? Ukienda Zambia wanatengeneza barabara kama sisi, ukienda Zambia wanajenga shule kama sisi, tena hawana hata mchango, wanajenga shule. Kwa nini sisi tumeshindwa kubalansisha kodi katika nchi hii ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao na mitaji iweze kukua, ili wawe walipa kodi wakubwa katika taifa hili? Hivi kweli CCM hata haya myaoni? Tunahitaji mabadiliko katika taifa hili. Ukiendelea kukiacha chama hiki na serikali yake ya CCM, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tumekubali matatizo. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji vijana jasiri, tunahitaji vijana jeuri katika taifa hili ili mataifa yaweze kubadilika. Wenzetu wa Zambia wanabadilisha, na ndio maana mnaona mambo yanakwenda sawa sawa. Kenya wanabadilisha, ndio maana mnaona mambo yanakwenda sawa sawa. Tukiendelea kukaa na magamba hawa, tutaendelea kupauka, tutapiga kelele na mtu wa kutusaidia hata kwa hakuna katika nchi hii. Tunahitaji mabadiliko kwenye taifa hili. Lakini ndugu zangu, nikiwa diwani kwenye mji wa Tunduma nilifanya kazi kubwa sana, na nilikuwa nikijiamini na ninajisifia nikitoka kazini, kwa sababu mimi ukinipa kazi huwa sichezi na kazi ulionipa. Wananchi mliponipa kazi nikasema kazi hii naiweza, nitaifanya, na nilifanya kwa moyo na kwa juhudi kubwa sana. Nataka niwaambie, nikiwa diwani wa mji wa Tunduma nilianzisha vyanzo mbalimbali vya kukusanya mapato. Nilikuta wanakusanya milioni 280 kwenye mji wa Tunduma. Nilipandisha kutoka milioni 280 mpaka bilioni 5 kwenye mji wa Tunduma. Na chanzo mojawapo tulichokianzisha ni chanzo ambacho wameweka kibanda hapa, magari yote yanayovuka kutoka Tanzania kuelekea Zambia na kurudi na kwenda Kongo, Zimbabwe na South Africa wanalipa pale, na tulianza na kiwango cha shilingi 5,000. Leo ndugu zangu, kiwango kimepanda mpaka shilingi 10,000. Ni fedha nyingi na kusanywa pale, lakini leo tumesikia kuna ufisadi wa kupitiliza ambao umepigwa katika mradi ule pale. Tunamtaka mkuu wa mkoa, wakati anapiga kelele soko lile kule la Machinga kwamba kuna ufisadi umefanyika, ajue kwamba hata custom kuna ufisadi mkubwa uliofanyika. Na ni rahisi sana mkuu wa mkoa, nataka nikusaidie. Ukifika pale custom pale, ukifika kwenye forodha pale, utamwambia meneja wa TRA, nataka niangalie kwa miezi mitatu au mwezi mmoja uliopita, nataka nione ni magari mangapi yaliyovuka mpaka na yamelipa hapa. Ukifika pale atakuonyesha orodha yote kwa sababu iko kwenye mtandao. Lakini nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, ukienda kwenye taarifa la halmashauri ya mji wa Tunduma utakuta orodha inayowiana au inayosogeleana na taarifa aliyoipata pale forodhani. Kwa hiyo kazi hii tunataka uifanye haraka, na tunaomba utoe taarifa kwa wananchi wa mji wa Tunduma waangalie usalama wa fedha zao, kwa sababu hizi ni fedha zetu sisi. Maana tumepata taarifa kazi ya mkurugenzi ni kuchota fedha pamoja na Mlimba ambaye ni mwenyekiti feki wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ninasema feki kwa sababu hakupatikana kihalali, hakupigiwa kura wala hakuwa na sifa za kupigiwa kura na wananchi wa Mwakakati. Kwa hiyo nataka niseme ni feki, lakini hali iliyopo kwenye mji wa Tunduma ni mbaya sana. Kuna upigaji na ulafi mkubwa unaofanyika kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo kuna ulaji ambao umefanyika pale, na tumepata taarifa mkurugenzi ili kumnyamazisha yule anayeitwa Mlimba, mwenyekiti wa halmashauri, eti anakwenda kumnunulia gari. Mwenyekiti, unaridhika na gari? Mimi nikiwa diwani wakati tuna mamlaka mji mdogo hapa, mnakumbuka wana Tunduma, nililetewa milioni 30 nyumbani. Wakati huo nyumbani kwangu nikiwa na mke wangu tukiwa tuna shilingi 7,000 tu ya kuamkia kesho, nilikataa milioni 35. Leo wamepata kazi hizi za mchongo, wameanza kununuliwa Suzuki, eti wanataka kutusaliti. Hatutakubali, na tunamwambia mkurugenzi kama ataendelea na tabia hii, Mheshimiwa Rais asipomuondoa, siku moja tutaondoka Tunduma kwenda kudai fedha zetu pale, atuambie kwa nini anafisadi fedha za mji wa Tunduma.